Wa, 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 wa. Wa, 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 wa.
Choka.
Umasikini wangu,
Basi.
shida zangu, matatizo yangu, nimweleze nani?
Mbona hujaweka sukari?
Niweka kidogo. Nikuongeze?
Ah, hivi hivi tu.
Nani napiga?
Bani.
Usipokee, achana naye.
King Rebecca, kwa nini unafanya hivi?
Nishakwambia mara ngapi? Sitaki akupigie simu huyo.
Unajua Rebecca, unajua Bani ndo anayesababisha maisha yetu yawe vizuri. Tusimpotezee kiasi hicho.
Mimi sijakataa, lakini hebu nipe kwanza mara moja nionyeshe kazi moja hivi.
Masikini wangu,
Sio unafanya nini?
Tulia tuone unachotaka kukifanya.
masikini
Mbona una blacklist?
Si ndio ulivyotaka? Nione sasa atakupigiaje.
Hivi Rebecca, umedhamiria kabisa tu ukae mbali na Bani? Bani ndo mtu ambaye angeweza kutupatia kazi.
Nishakwambia sitaki akupigie pigie.
Sawa.
Sasa huyu hapokei simu. Hii wiki ya pili sasa hii. Pigia hapokei. Lakini shida yangu kubwa sio yeye, shida yangu kubwa ni yule mwanamke. Na hii kwangu mimi naona kama vile ni chansi, lakini yeye alinipelekaga nyumbani kwake siku ya kwanza. Kwa hata nikienda kwake sidhani kama kutakuwa kuna ubaya. Acha niende kwake. Sijui kama nitamkuta au sitomkuta, lakini cha muhimu mimi nimkute mke wake. Na mandhari nimeshapata nafasi ya kazi kwa ajili yake, na uhakika hata yule mwanamke wake atafurahi, mimi ndo itakuwa nafasi yangu ya kumpata yeye sasa.
wa, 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 wa,
Acha niende kwake.
wa, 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 wa. Ah, umasikini wangu, shida zangu, matatizo yangu, nimweleze nani?
Hebu fungua mlango.
Hata nyumba yangu.
Habari?
Sawa, karibu.
Asante, mimi yupo.
Yupo
Nyuma niongea naye.
Wa, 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 wa. Wa, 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 wa. Ah,
mwenye nyumba.
Eh?
umasikini wangu,
Anakuita huko.
shida zangu,
Nani?
Mwenye nyumba.
matatizo yangu,
Kweli?
Leta kwanza nikushikie.
nimweleze nani? Hata nyumba yangu, kipenzi changu, sio wa kwangu, hatupatani
Vaa kwanza t-shirt.
Anakuambiaje?
na maumivu ya moyo sipo.
Anakuita.
Sasa sikia, wewe ungemwambia tu sipo.
Nishamwambia upo, vaa t-shirt.
Kwa nini unamwambia nipo sasa na wewe? Unafanya mambo ya ajabu lakini Rebecca.
Sasa mimi ningesemaje? Mimi mwenyewe sikujua.
Ungemwambia sipo. Mbona sasa? Rafiki sasa nitamwambia nini pale nikienda nje?
Ongea naye kiume. Mwanaume mwenzako ukiongea naye atakusikiliza.
Rebecca bana, umeharibu.
Wewe msikilize bwana, sasa mimi nifanyeje?
Na bwana vipi? Kwema?
Poa bro, vipi?
Safi, wazima nyinyi?
Ah, si wazima.
Mhm.
Sasa bro,
Mhm.
nilikuwa nimefikiria kitu kimoja.
Mhm. Kwa fikiria nini?
Kama inawezekana, lakini hebu tupe wiki hizi mbili tu.
Mhm. Wiki mbili. Huu mwezi ni wangapi?
Unajua bro,
Huu mwezi ni wangapi?
ngoja nikwambie kitu kimoja. Na sisi tuongee kama wanaume, unajua.
Unajua
Nimevumilia nimekuchoka, unasikia eh? Huu mwezi sasa hivi ni wa saba, nimekuvumilia nimekuchoka. Na sioni faida ya hii nyumba sasa hivi. Sawa eh?
kama nilivyosema, wiki mbili tu. Najua mambo yatakuwa sawa tu. Kodi yako nitakupa.
Kwa hiyo unaona raha wiki mbili. Wiki mbili siku zinaenda, si ndio eh? Na sasa hivi tena wiki mbili. Au unachukua nyumba mzaa eh?
Ah, sio hivyo. Wiki mbili tu.
I see. Bwana mimi nimechoka. Nimeshakuchoka. Yaani nimechoka na nimekuchoka, sawa eh? Yaani bora hapa nifuge hata kuku nipate faida kuliko ninyi kukaa hapa ndani. Sioni faida nyinyi kukaa hapa ndani. Wiki mbili, wiki mbili sasa hivi zimefika miezi 7 imefika sasa hivi. Kwa hiyo nitakaporudi mara ya pili nikiwakuta bado mpo, aidha mnipe kodi au mtoke nyinyi muondoke hapo.
Hamna shida bro. Yaani nakuahidi.
Hii
Ya mwisho.
ni mara ya mwisho. Na sirudi tena.
Hamna shida. Hapa. Rebeka mke wangu. Nilikwambia lakini mtu akiwa anagonga huko sio unamwambia tu nipo. Leo mwenye nyumba kashaniharibia siku sasa.
Wa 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 wa. Wa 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 wa. Ah.
Sasa hapa nafanyaje?
Umasikini
Nilikuwa sina ujanja, imebidi nimwambie wiki mbili tu.
wangu nimweleze nani?
Nitampatia pesa yake.
Sawa, unaweza ukapata.
Kipenzi changu sio wa kwangu.
Mi najua ukitoka huwezi kosa chochote.
Lakini Rebeka, kuna kitu mimi kinaniumiza akili sana.
Kwa nini tena?
Rebeka, wanajitokeza watu wa kutusaidia kwenye haya maisha. Wewe unapambana kuwarudisha nyuma. Hivi wewe unafikiri hata watu waliofanikiwa wamefanikiwa wenyewe au wamezaliwa tu wakajikuta wana mafanikio? Hapana. Ni watu ndio wanaowasaidia, wanaowasababisha wanakuwa na mafanikio. Sasa watu wenyewe wanaokuja ndani ya wiki mbili mimi natoa wapi hela sasa hivi? Okay. Shakumbuka kitu. Kuja nikamwone Masai. Nakuja sasa hivi, sawa?
Haya, sawa.
Wa, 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 wa. Aigo Music.
Ah, sure. Vipi? Safi, naona unakuja kumtembelea shoga yako.
Kumtembelea yupo?
Eh, yuko hapa. Mimi natoka mara moja nitakuja basi.
Sawa.
Na yuko ndani, cheki tu hapo.
Sho, vipi?
Karibu shoga.
Uko poa?
Safi. Uko poa.
Napita hapa, nimepita nikusuke mara moja. Mimi na mishe zangu jamani.
Basi sawa shoga yangu, ngoja nitoe kiti cha kukaa.
Umasikini wangu, shida zangu, matatizo yangu, nimweleze nani? Hata nyumba yangu, kipenzi changu, sio wa kwangu, hatupatani. Na maumivu ya moyo sipo huru, tamaa zangu zimenidhuru, natamani siku zirudi nyuma, makosa niyasafishe, nikisema nilaumu nitakufuru, kila siku nazidi poteza nuru, natamani siku zirudi nyuma, yote niyarekebishe. Masikini wangu, masikini wangu.
Nywele zimekuwa.
Nimejitahidi rafiki yangu kuzitunza.
Shemeji anajitahidi kutunza.
Ni kweli mwaya, anajitahidi shemeji yako.
Sawa, naendelea vizuri lakini hapa nyumbani
Naendelea vizuri.
Na wewe utoke hapa nyumbani. Wewe unatoka bwana, unakuja hata ofisini pale tunapiga story. Mimi nataka nikusuke mara moja hapa chapo. Na wai maana kuna mtu nataka nikaonana naye mara moja hapo mjini.
Kuna issue amekuitia chap chap.
Basi unajua hapa mjini mama, kae kiboya boya hapa utaishije?
Lakini hata mimi huwa nachicharika pia kutafuta.
Mimi nataka niwahi mara moja mjini. Kuna mtu nataka nikaonana naye mara moja. Unajua hapa mjini mambo mengi.
Ah, habari sasa hizi?
Salama.
Shem, vipi?
Safi shem, karibu.
Asante, za siku nyingi.
Nzuri.
Kimya sana hizi.
Tupo bwana.
JP nimekuta.
Katoka muda sio mrefu.
Una shida gani? Mbona napiga simu zangu hazipokelewi?
Mimi sijui ana shida gani yeye na wewe, lakini hapa ametoka muda sio mrefu.
Amekwambia lakini kama tayari nimeshampatia nafasi eh?
Mimi sijui mambo yenu, mimi nitajua.
Okay, ile nafasi tayari nimeshampatia, lakini najaribu kupiga simu almost 2 weeks sasa, haizipokelewi simu zangu. Na isitoshe tayari nimeshapata nafasi kwa ajili yake.
Mimi sijui ana shida gani yeye, mtafute kwa muonane, mtaongea.
Sawa, haina shida. Lakini huu mguu kama sijamkuta, nikikukuta wewe nadhani ni faraja zaidi kuliko kumkuta yeye. Vipi lakini uko sawa?
Niko sasa, unaona hapa niko vizuri.
Na ndani hapo?
Hakuna shida, kila kitu kipo sawa.
Mbona tutafutani sasa Rebecca?
Mimi siwezi kukutafuta, nikutafute kwa kazi gani sasa shemeji?
Wewe? Basi sawa.
Ndio uende sasa, takuja kuona.
Basi naomba niache hili basi. Maana naona hapo unasukwa. Tampa dada hapa kusukwa.
Umasikini wangu,
Sina shida na hela, wewe nenda.
Dada, shika basi.
matatizo yangu,
Basi naomba upokee kwa niaba yangu.
nimweleze nani?
Nishakwambia sina shida na hela zako.
Hata nyumba yangu,
Uelewi?
Rebecca, kwa nini unakuwa hivyo?
kipenzi changu, sio wa kwangu,
Wewe nenda bwana.
Rebecca, nimempa jamaa yako kazi. Nimekuja hapa, nimekuja kumtafuta yeye, sijamkuta. Natoa hela yangu pia nakupa pesa. Rebecca, unaikataa? Nakuomba.
Nishakwambia nenda zako.
Nikisema nilaumu nitakufuru. Kila siku
Kwa makini.
Basi atakapokuja JP utamwambia nilifika na asiache kuja kuniona.
Tafuta nini huko nje, utamtafuta utaonana.
Wewe shoga wewe.
Yaani bwana wewe nisuke bwana, uende zako hizo mishe zako ulizosema.
Hivi wewe ni mshamba, ushamba utaacha lini wewe? Unakataa hela.
Ah, si. Mtoto mbona amebadilika sana hivi? Ah. Rebecca, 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 Rebecca. Ah. Nampa pesa anakataa. Namuongelesha ananijibu vibaya. Sasa kama nampa pesa anakataa. Ah. Hawa atakuwa ameshaongea na mwanawake. Atakuwa ameshaongea na jamaa yake nini? Mbona na jamaa yake naye nikipiga simu hapokei simu zangu? Ah, see. Sasa mtaani si ni aibu hii. Okay, sawa.
She, kwa hiyo ina maana nataka kusema kwamba anataka pesa hizi ndio?
Eh.
Che, kanyode na tata. Kwa anataka kuniambia kwamba anajua bwana JP kila siku yeye anakuja kwangu ananieleza mambo ya mke yako, anakushauri fresh, anaeleza mambo ya mke yako. Sasa leo anataka tena nikukopese hela. Na najua bwana kitu moja JP, Wewe kitu moja mbaya sana anafanya. Wewe anachagua kazi. Anachagua kazi ya kufanya ndo anafanya. Hasa ukiangalia kama mimi Masai pale iko zangu anakusa genge pale. Mwingine akishamaliza kufunga genge anaenda usiku kulinda, anapata hela, anakula. Alafu yeye wewe anasingua. Analala ndani, hajishughulishi, analala tu. Ndio maana unakuta bana huna hela, anaona anavaa eti hata tisheti moja kila siku anavaa. Yaani mpaka ije badilisha hapo. Ina maana we kazi hutaki, anakaa tu ndani, hajishughulishi wala nini. Unajua bana vitu kama hiyo ni mbaya sana. Mwanaume hataki kuchagua kazi hata siku moja.
Ngoja nikwambie Masai, unajua sio kwamba ninachagua kazi. Unajua hivi vyote vinatokea ni maisha tu. Na kinachochangia sana ni huyu mke wangu.
Usinivute basi hivyo bwana wewe.
Anaitwa nani? Anaitwa nani huyo kaka?
Ah, usinisumbue na wewe bwana.
Anaitwa nani?
Nakwambia nisukwe bwana uondoke.
Ah, Mungu wangu, anaitwa nani?
Anaitwa Bani, si umesikia nikimuita Bani hapa?
Ah, Bani jamani, Mungu wangu. Una namba zake?
Jamani na wewe una kisharuale. Hebu nisuke bwana uondoke.
Unazingua we nawe. Sijui niache kabisa kusuka mimi. Nasuka hapa hata silipwi. Hela zenyewe zinakuja nje nje, unazikataa mshamba tu.
Sasa ndo unanivuta hivyo.
Tulia huko na wewe unazingua.
Nashangaa wanajitokeza watu ambao wanaweza kunipatia mimi kazi, lakini yeye anakuwa ndio mtu mmoja ambaye anasababisha mimi nisipate kazi. Yaani yeye ndo anakuwa ana vimaneno vidogo vidogo vibaya vibaya ambavyo ukiviangalia vinaonyesha kabisa yani fika kwamba ni mwanamke ambaye hapendi maendeleo. Yaani anataka mimi niishi kwenye mazingira ambayo mimi siyaelewi kabisa Masai. Yaani ananiumiza akili kweli yani yule mwanamke. Sasa wewe fikiria mtu anataka kukupa kazi sasa hivi eh? Anaona mazingira ambayo mnaishi, anakuonea huruma, anakupa vipesa kidogo vya kuweza kujikimu mpaka siku unakuja kupata kazi eh? Yeye anaanza kupiga kelele, ana complain nini sasa? Wewe fikiria sasa hivi leo nimepigiwa simu tena na yule jamaa. Yule jamaa ni mtu ambaye anatusupport sana. Nadhani siku moja nilikwambia jamaa anaitwa Bani.
Aye.
Yule jamaa anatusupport sana kwenye masuala ya nyumbani pale. Na ni mtu ambaye ni mtu mzuri sana, anakuja anatuachia pesa na kadhalika ili tuweze kujikimu, lakini mwanamke mpaka leo yani nikimtumia, yani simu imepigwa ananiambia nisipokee.
She.
Mwisho wa siku kaibloku.
Hiyo hati mbaya hiyo. Kina maana ile mtu fupi ile nyeusi fupi akipiga simu mke wako anasema asipokee.
Sasa nashangaa, unajua sisi wanaume tuna mambo yetu, si ndio? Mtu anakuja anakuona mwanaume mwenzake unateseka, akikusaidia kuna shida gani? Mwanamke anapambana kweli, anasumbua, yani mimi nashindwa kuelewa.
She. Lakini unajua ati mpaka mwanaume anasaidiwa na mwanaume mwingine. Hapo takuwa agundue ati hapo katikati. Na maana inataka kusema kwamba anakusaidiaje ile mtu.
Yaani rafiki yangu simpendi huyu Bani.
Kwani kafanya nini?
Ana tabia mbaya huyu.
Ana shida gani?
Kuna siku bwana alikuja na mume wangu hapo.
Mhm.
Si akaanza kunitongoza.
Mhm.
Yaani sio kama aliniambia kabisa nakupenda hivi sijui nini, alianza kunishikashika kabisa, mimi mtu mzima naelewa.
Mhm.
Akanambia oh, sijui nakaa nyumba mbaya. Umeona, mume wangu ananikondesha.
Mm.
Natakiwa niende kununua vitu supermarket, nisiende kununua gengeni.
Mm.
Anaongea mambo kibao.
Lakini si anakupa hela shoga yangu, wewe naye unakomaa na wewe langra. Wakati kuna wengine wanakutamani wanakupa hela. Wewe kwani usipokee hela hapa mjini shoga yangu? He, endelea na ujinga wako, komaa na wewe langra yako. Utabaki hapa hapa.
Unajua ati hiyo ni mbaya, DJ pia anakuambia kwa sababu mwanaume mwenzako anakupaje we hela na hujafanya kazi. Hapo takuwa achunguze ati. Chunguza hapo kwa sababu yani pale lazima kutakuwa kuna shida. Hawezi toa hela bure ile mtu fupi. Ile mtu fupi ile kama hela itoe hela tena bure bila kufanya kazi. Kazi hajakupa, anakupa hela. Tumbaka. Angalia sana JP, angalia.
Hapo Masai unahisi nini kwani? Mbona kama umeongea kama vile sasa mwanamke naye alivyokuwa ananikoromea pale nyumbani.
Najua bana pale kutakuwa lazima kuwe na kitu kwa sababu paka ile mtu anatoa hela pale kuna shida pale. Si alisema kwamba amepeleka hapo kwako? Angalia sana hiyo sanja yako ile mchumba wako, angalia sana. Toningo, angalia sana hiyo mchumba kwa sababu mtu kabisa amekaa, amekuta wewe umekaa huna kazi, umekaa hapo nyumbani umelala lala na kula nyama na nyamasa usiku na mchana. Akaja akakupa hela. Akishakupa hela ukishatoka yenyewe anaingia pale hadi kuna shida.
Angalia. Angalia bwana JP, kwa sababu haiwezekani. Unajua hata mimi eti napambana, lakini mimi si unaona mimi sina sanja, sina mchumba. Lakini mimi anapambana, anakaa genge, anaenda usiku analinda, anapata hela, lakini wewe ni mfifu. Ndio unakuta uchumi wako haiendi. Acha ufifu ndugu yangu, fanya kazi.
Sawa, tuachane na hayo. Masai, mimi nilikuwa na ombi hilo moja ambalo nilikwambia la awali kwamba tunafanyaje sasa hapo Masai? Kwa sababu nilikuwa naomba unisaidie walau nipate ya mwezi mmoja tu. Nitakurudishia, yani sio kwamba unanipa, nakopa tu alafu and then nitakurudishia.
Ah, kwa hiyo maana anataka nikopeshe hela.
Yeah.
Ngoja kwanza. Mimi paka pale jioni, ngoja kwanza akiangalia ile mahesabu hesabu yangu pale gengeni. Akusanye kusanye hela alafu atakupa hiyo hela. Lakini nakwambia fanya kazi ndugu yangu.
Mi napenda hela hapa mjini, nimpende mtu ana hela na wa nini sasa? Nakusaidia nini? Hapa mjini kila kitu hela. Hapa sabuni hamna, vyombo vimekaa hapa. Kwa sababu gani? Kila kitu kinahitaji hela. Sasa wewe unakaa na huyo jamaa wako ana hela, unajifanya unampenda, unampenda ana hela. Mtu anakuja kweli anakupa hela unakataa. Sijawahi kuona. Utajuta.
Sio wa kwangu, hatupatani na maumivu ya moyo, sipo huru, tamaa zangu zimenidhuru, natamani siku zirudi nyuma, makosa niyasafishe, nikisema nilaumu nitakufuru, kila siku nazidi poteza nuru, natamani siku zirudi nyuma, yote niyarekebishe. Masikini wangu, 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 masikini wangu,